Dadi ya Jailani, madadi ya Jailani, wifina ya Khamsu, madadi ya Jailani. Marhaban bi ya Muhammad, marhaban, marhaban fi marhaban, ya hilalu alla fi بالقبى ضحاياتي والنبع الحبا.
Uko nani?
Jina langu naitwa Alawi.
Unaitwa Alawi?
Eh.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Paragwe.
Paragwe.
Eh.
Umesomea wapi?
Mimi nimesomea kwa Chaga.
Kwa Chaga.
Eh, tukahama tena tukarudi Paragwe, kaendelea kusoma.
Ehe. Mwalimu wako nani?
Mwalimu wangu anaitwa Bakari bin Omari.
Unaweza kusoma kingine chochote hapa?
Eh.
Hebu soma tena chochote.
Alia sallallahu alayhi wa sallam karibu mujibu bi an takuna umma Mustafa. Allahumma salli wa sallim alayhi. ونودي في السماوات والأرض بحمده أنواره ذاتيا صلى الله عليه وصب كل صبر حبوب نصري بصبا. اللهم صل وسلم عليه. وكسيت أرض بين طول جبها من النبات هلال سندسيا صلى الله عليه. وأينت الثمار وأدنى الشجر لجعين جنان. اللهم صل وسلم عليه. وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت سيد العالمين خير بريا صلى الله عليه. وسمه ذات محمد أنه ستعمد كبا وعبري برضائه ما قبل القريم بألف جميع صلاة وتسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Unaweza kusoma kingine chochote hapa?
Eh.
Hebu soma tena chochote.
Zikiri au Maulidi?
hata zikiri.
Zikiri? Sawa.
Mm.
Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, ifina ya Khamsu, madadi ya Jailani.
Ukiona vipi simama kabisa.
Dadi ya Jailani, dadi ya Jailani, ifina ya Khamsu, madadi ya Jailani.
Dadi ya Jailani, madadi ya Jailani, wifina ya khamsu, madadi ya Jailani.
Jina lako sema nani?
Jina langu Alawi.
Alawi. Na kusoma Qur'ani kidogo unaweza kusoma?
Soma Qur'an naweza kusoma.
Soma na Qur'ani kidogo kusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi. وإذ قال لقمان يا بني لا تشرك بربه أحدا.
Mashallah.
وإذ قال لقمان يا بني لا تشرك بربه أحدا.
Sasa unasomea wapi sasa hivi au unafundisha wapi?
Mimi bwana nilikuwa ninasomea, bali tena Mwenyezi Mungu akankatili.
Mwenyezi Mungu akakatili kwa vipi?
Yule alikuwa shehe wangu ananifundisha dini, nilikuwa sijaipata vizuri, yeye akafariki. Sasa hivi sasa natafuta muhangaiko na mimi nipate shekhe niendeleze amali yangu.
Sasa mbona uko hivyo, uko lafulafu nini?
Mimi bwana niko vibaya kwa sababu alivyokufa huyo mzee nikawa nimechanganyikiwa, mipango yangu yote ikaharibika. Kwanza nilikuwa naenda Dar es Salaam nafungasha nguo ya kuuza humu kwa shaga huko masoko ya Kibirashi huko na kaka zangu. Yule mzee bwana akafariki. Kwa kweli nimepata tabu zaidi. Na yeye kaniachia usia, ananiambia wewe hutaki kunifuata, wataka mambo yako wewe mwenyewe, na nkafa utapata tabu zaidi. Kweli nimeyaona.
Masha.
Sasa nashukuru kama uko aliko na mimi ananikumbuka. Naona raha kubwa sana na mimi nafika humu. Mwenyezi Mungu naye ananiambia utulie. Sheikh atakayekufundisha elimu wewe na Qur'ani vizuri kabisa utampata. Ndio maana mimi nimefika humu. Ilikuwepo mimi niko mbali sana. Nimezaliwa zamani sana. Bali tuko nyumbani tumekaa wafanya kazi ya kuringa pale nyumbani. Kumbe ni mali yatakiwa uitafute kwa uchungu kabisa mpaka uijue Qur'ani. Na mimi ndio naitafuta sasa.
Sasa nataka unimalizie mlango wa 4 kwa Kiswahili.
Mlango wa 4? Sawa.
Kwa Kiswahili.
Sadul man yusalli wa sallim wa barik alayhi. ولما تم من حمله شهرا على مشهور أقوال مروية توفي بالمدينة منورة أبو عبد الله. اللهم صل وسلم كان قد اجتاز بأخوال بني من الطائفة نجريا صلى الله عليه وما كس فيهم شهرا سكينا.
Sasa unganisha kiamu hapo hapo.
Sawa. يعنون سقمه أشقوا. اللهم صل وسلم عليه.
Ngoja napiga simu.
ولما تم من حمله على الرجيع أسيات أشهور قمرية صلى الله عليه ومهيا كشمس كمضي.
Haya, kiamu sasa, unganishe kiamu.
مرحبا بك يا محمد، مرحبا مرحبا في مرحبا يا هلال الله في بالقبى ضحاياتي والنبا الهوى بها يا محمد مرحبا مرحبا بي مرحبا ويا هلال الله في بالقبى ذو والنبا النبي مسلمين مسلمين النبي ملائكة إن دربا العالمين العالمين ندر صلوا عليه مرحبا بك يا محمد مرحبا مرحبا يا مرحبا يا هلال الله في القبى الهادي والنبا.
Haya, mwisho mwisho, jina lako nani sema?
Alawi.
Alawi. Una familia sasa hivi?
Familia bado.
Bado eh? Una umri gani?
Mimi nina umri wa miaka kama 30 40.
30 40.
Maana nimezaliwa miaka 72 Tanzania.
Ah. Haya, asante bwana Alawi. Sasa hizi unaelekea wapi?
Mimi bwana sasa hivi nitakuwa nipo kwanza, bali nitaelekea kwa Chaga.
Kwa hiyo hapa Mkata watu wote wanakujua.
Watu wengi sana wananijua.
Wanakujua eh? Haya, asante bwana Alawi. Haya.
Asante.